Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imeandika ukurasa mpya wa nguvu zake za baharini kupitia kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC. Teherani imefanikiwa kwa mara ya kwanza kurusha kombora la ulinzi wa anga la majini aina ya Sayyad 3G kutoka kwenye manowari ya kivita Shahid Sayyad Shiraz. Haya si majaribio ya kawaida, ni tangazo la kimkakati, ni sauti nzito inayovuma juu ya mawimbi ya Ghuba ya Uajemi, kwani jaribio hilo lilifanyika katika lango nyeti zaidi la biashara ya nishati duniani, Strait of Hormuz, njia ambayo takribani asilimia 20 ya mafuta ya dunia hupita kila siku. Katika anga linachorwa na ndege za kivita na chini ya macho ya rada za kimataifa, Irani imechora duara la kilomita 150 la kinga ya anga juu ya bahari. Kombora hilo, toleo la majini la Sayyad 3F, linafikia umbali wa kilomita 150. Hilo linamaanisha nini? Linamaanisha kuwa chombo cha kivita kinacholibeba sasa kinaweza kukabiliana na ndege za kivita, ndege zisizo na rubani UAV, ndege za doria za baharini, hata baadhi ya makombora ya cruise, yote kabla adui hajakaribia kwa hatari. Katika maji finyu ya Hormuz, kilomita 150 si namba tu, bali pia ni ukuta, kwani kwa miaka mingi vikosi vya majini vya IRGC vilijulikana kwa mbinu za mashambulizi ya kasi, boti ndogo zenye silaha nyepesi, zikitegemea zaidi ulinzi wa ardhini, lakini sasa Sayyad 3G imeziba pengo la anga. Kwa mara ya kwanza meli za daraja la Shahid Soleiman zinaweza kuunda kile wachambuzi wanakiita hakuna kuruka ukanda wa baharini, eneo ambalo ndege za adui haziwezi kupita bila kuingia kwenye hatari ya kushambuliwa mara moja kupitia mfumo wa kurusha wima, yaani vertical launch system. Huu si ulinzi wa kujificha, ni ulinzi wa kusimama kifua mbele, kwani kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, mfumo huu unaweza kuunganishwa katika mtandao wa amri na udhibiti wa pamoja. Hapa ndipo mchezo unabadilika. Kwa sasa sio kombora pekee linaloruka, ni mtandao mzima wa rada, sensa na vituo vya amri vinavyofanya kazi kwa umoja. Hii inaongeza uwezo wa kuishi, yani survivability, wa meli za Irani na kufanya upangaji wa mashambulizi ya anga dhidi yao kuwa mgumu zaidi. Kwa Irani inaashiria kuwa, kwa maneno mengine, adui hatakabiliana na meli moja, atakabiliana na mfumo mzima, katika wakati ambao uwepo wa kijeshi wa Marekani unaongezeka Mashariki ya Kati. Hatua hii ni zaidi ya majaribio ya silaha, ni ishara ya kuzuia kwa kukataa, yani deterrence by denial. Kwa yoyote anayefikiria operesheni ya anga dhidi ya meli za Irani katika Ghuba, sasa atalazimika kuhesabu upya mfumo wa kurusha wima. Una uwezo wa kushambulia bila onyo refu, ukipunguza muda wa kujihami kwa ndege za adui. Irani inaelewa nguvu ya jiografia yake. Strait of Hormuz si tu njia ya maji, ni kitovu cha uchumi wa dunia. Kwa kuunda tabaka la ulinzi wa anga juu ya mlango huo mwembamba, Teherani inabadilisha udhaifu wa kijiografia kuwa ngome ya kimkakati. Sayyad 3G si kombora tu, ni kauli ya kisiasa. Ni tangazo kwamba Irani haitategemea tena ulinzi wa ardhini pekee wala mbinu za msitu baharini. Inataka kushindania ubabe wa anga katika bahari zake za karibu.